Asante sana. Kwa majina naitwa Ezra Mwenebantu. Mimi nimeokoka na niko Mkristo hapa Mlima wa Moto. Niko baadhi mmoja wa waimbaji tena mpiga vyombo, mpiga solo hapa kanisani. Kuna kitu nataka nisaidie ndugu zangu vijana kuhusu kuoa. Kwa nini vijana wengi wanachelewa kwa kuoa? Tatizo cha kwanza ni mambo mengi sana, wana mambo mengi sana. Na huo wanajiswali maswali mengi sana. Kwa hiyo kitu iko pale, wakati unapopanga maisha, kuoa ni muhimu sana. Kuoa ni muhimu sana. Kwanza kuoa kuna baraka zaidi sana. Katika kuoa kuna baraka zaidi. Ukioa Mungu anafungua milango zaidi. Kama milango yako ilikuwa midogo, Mungu atapanua. Kwa hiyo msiogope kuoa. Vijana wetu msiogope kuoa, msichelewe sana. Kuchelewa ni kubaya. Kwanza, kwa nini unachelewa? Unachelewa kuoa. Wakati wewe unachelewa nitakuja kuoa au kuolewa uko na miaka karibu 40. Hapo tayari mtoto nao uzaa atakuwa mjukuu. Hii ni hatari sana. Kumbe kuoa ni mapema, oa mapema kuanzia miaka 20 hapo, olewa miaka 22, safi sana. Hata mtoto wako atakomaa, unakuta anakuwa mdogo wako, yani mnalingana yani. Hivyo naomba msiogope kuoa. Yaani ukijaribu kuoa tu, kuna vile Mungu anaongeza kipato chako, anakiongeza. Kuna vipato vingine viongezewe kama uko single, uko peke yako, uko msela, hauwezi unakuta hauwezi kuongezewa vipato vingine. Kama kazini, kuna nafasi mahali pengine unaweza enda kwenda kuomba kazi, watakuuliza kwanza, cha kwanza, CV ya kwanza, umeoa au umeolewa? Sasa wewe ukiongea mimi sijaolewa, sijaoa, basi hiyo kazi hauwezi kuipata. Ona, sasa hapo ulikuwa unatamani hiyo kazi, unakosa kazi. Kumbe na kusi ili upate kazi sasa, kazi mzuri na ili uaminike kwa jamii, nasema uoe na olewe dada. Usikae hivyo. Wakati unapokaa hivyo utakuwa utatenda dhambi nyingi sana na utamkwaza Mungu. Utatenda dhambi nyingi, utatenda nyingi, utamkwaza Mungu. Utadanganya watu dada, utadanganya watu kaka. Kwa Yesu mzuri. Kumbe nakusi usiogope kuoa na kuolewa. Yaani jitahidi sana, kuoa ni mapema na kuzaa ni mapema. Hivyo.
Unaangalia Ebeneza TV.